Kiduku atacheza red corner, mpinzani wake France Ramabolu. Unaona hiyo Ramabolu inaitwa ni Ramabulu. Kule South Africa ile O haipo, inakuwa ni Bulu. Kwa hiyo inaita Ramabulu, ndio jina lake linapotamkwa. France Ramabulu dhidi ya Twaha Kiduku, bondia Mtanzania ambaye anatokea Morogoro, lakini amekuwa na rekodi nzuri sana katika mapambano ya nje ya Tanzania.
Ladies and gentlemen, first round, second out of the ring. Raundi ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo. Pambano la
Haya ni raundi ya kwanza ya pambano ambalo ni uzito wa mido, uzito wa kati huu, raundi 8, uzito wa kilo 69. Twaha Kiduku kutoka Morogoro mji Kasobari Tanzania, dhidi ya mpinzani wake France Ramabulu kutoka kule South Africa. Unjani mfwetu, haya karibu kwetu. Mazimbu ndio hapo ambapo tulikaa na kuwapa msaada mkubwa wenzetu Afrika Kusini. Naam, tumwangalie pambano hili. Twaha Kiduku akiwa katika bukta yake ya njano, France Ramabulu akiwa katika bukta yenye mchanganyiko wa rangi. Angalia jinsi inavyoanza, angalia Twaha anapokwenda, angalia Twaha anaposukuma ngumi yake. Ameanza mapema kama Matumla anavyosema kwamba ukianza basi uanze kwenye kona. Sikia kelele za mashabiki wa Tanzania wanaposhangilia ndani ya uwanja huu. Ni Twaha Kiduku anajaribu kupeleka ngumi, lakini naona ilikuwa ni ngumi ambayo haikuwa na ufundi mkubwa. Inaitwa ngumi ina kama lingekuwa ni shuti wale watu wa soka anasema sijui mwana nikome, lakini haikuweza kufika pale inapotakiwa. Jimmy pamoja na Matumla tunaiangalia raundi hii ya kwanza ikiwa imeanza kivingine kabisa, tofauti na ngumi zote ambazo tumeziangalia mpaka muda huu.
Mimi ninasema ninachotaka kusema, nasema kwamba Kiduku asiwe na papara. Asiwe na papara sana. Atulie, angalie, ndio apige ngumi lakini za akili. Sio anze na papara.
Haya, hasiwe na papala. Jimmy, naona umetulia bado unasoma.
Nilikuwa nasoma jinsi ambavyo Twaha kaanza pambano, kaanza kwa kasi kubwa sana. Amemsumbua kidogo ndugu yetu Ramabulu na anaendelea
Twaha Kiduku anaamsha maelfu ya Tanzania walioko uwanja wa Uhuru kwa kupeleka ngumi mfululizo, lakini bado kuna utulivu mkubwa sana kwa France Ramabulu. Pamoja na kupa mashambulizi yote, haonekani kutetereka, bado anaonekana anamsoma nini anakifanya, na bado anamwangalia Twaha kwa ndani kabisa.
Rudi to basics, unaweka guard juu, unamwangalia mpinzani wako. Kwa hiyo amerudi back to basics na ametumia akili nyingi sana Ramabulu. Na lakini anavyokwenda Twaha natumai ataendelea hivi hivi kwa sababu asije akajichosha raundi ya tatu. Ramabulu akarudi kwenye misingi ya boxing na akaanza kuchagua anataka kupiga wapi, kwa sababu
Kavaa bukta rangi ya njano, tayari amepata support nyingi ya kwamba raundi ya kwanza anaongoza yeye. Ramabulu sasa mnamuona naye akichungulia, anaangalia, amekula moja ya kidevu pale pale alipoinama, ndio pale pale alipokwenda, anaweka goti lake, anasikilizia akiwa anatumia professionalism kabisa, badala ya kuinuka kwa papara, kachukua nafasi yake goti likiwa chini ili asipoteze timing. Twaha anapeleka ngumi nyingine tena, Ramabulu anamwangalia Twaha, hataki kuachia. Twaha anakwenda, hataki kumpa chansi.
Asimpe chance, asimpe chance.
Twaha anakwenda, hataki kumpa muda.
Asimpe muda, asimpe chance.
Ramabulu anajaribu kuchukua cha urembo Palasa, anaambia pia achia.
Asimpe muda.
Twaha Kiduku anapeleka ngumi mfululizo tumboni, kichwani, anamuondoa, hataki akae naye karibu kabisa. Na unapoweza kuona ni kwamba mashabiki hao wanapiga makelele ikifanya vitu vyake. Jimmy,
yani hapa sasa hivi ni Twaha tu atulie, maamuzi yako mikononi mwake sasa hivi. Naona kwamba ndugu yetu kutoka South Africa Ramabulu kidogo ameanza kuchoka choka na zile ngumi zimetoa madhara makubwa sana. Kwa hiyo Twaha atulie tu kidogo.
tuonyeshe kile ambacho tunacho na kupata sifa. Na sidhani kama mheshimiwa anaangalia sasa hivi Twaha akipoteza Jimmy inakuwaje?
Mimi ninachosema, yani kama anavyosema rais wetu, ni kupiga kweli kweli. Ukipata muda piga kweli kweli. Na ndio anachofanya Kiduku. Kiduku kwa kweli sasa hivi hata mimi ananifurahisha. Anapiga kweli kweli.
Sikia makelele ya mashabiki wa Tanzania walioko ndani ya uwanja wa Uhuru. Twaha Kiduku, Twaha anamweka kwenye kona. Refari anasema hapana.
Safi sana, safi sana.
Hapana, haiwezekani.
Mchezo umekwisha.
Ngumi zote mwenzako hajajibu, mwenzako hajajibu.
Safi sana. Safi sana.
Sikia kelele wa Tanzania, sikia Watanzania wanavyompigia kelele wakishangilia. Twaha Kiduku amemaliza, Twaha Kiduku amelinda heshima.
Safi sana. Umemaliza mchezo.
Jimmy Kabwe.
Safi sana. Amefanya kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinahitajika kwa muda mrefu. Angekuwa ameshamaliza hii kazi mapema kama angefanya kama alivyofanya katika raundi hii. Kusema kweli, lakini amepata mpinzani. Huyu mpinzani ni jasiri kweli, na ni mzoefu, na kama angekuwa ameshajiandaa na mchezo huu, nadhani rematch atakuwa bora kidogo, atakuwa bora zaidi kuliko hali yake ilivyo sasa hivi.
Na Matumla, nini ambacho umekiona kwa Twaha Kiduku ambacho kwa kilichompa ushindi, lakini nini anapaswa kukifanya ili asiwe anapoteza zile target zake?
Kwa kweli Twaha ni boxer mwenye pressure, lakini pressure yake bado hajapangilia sawa sawa. Hajapangilia sawa sawa, anatakiwa apige target, apate target, sio ngumi zinapita hewani. Amepiga vizuri ndio, amemaliza mchezo vizuri, lakini mimi nataka ajifunze kupiga target.
Twaha Kiduku,
Kusema kweli, kama alivyosema Matumla, inabidi akirudi gym yeye na makocha wake arudi kwenye training, arudi kwenye basics, jinsi gani ya kupangilia ngumi zenye tija, asirushe ngumi nyingi ambazo zinamkosti yeye.
Za Tanzania, Twaha Kiduku amefanya tena, he did it again. Twaha Kiduku akifurahi kabisa. Ongea, tumsikie Twaha.
Mashabiki wakake, tumsikilize.
Subhanahu wa Ta'ala kwa kunitunuku ushindi huu. Na pia nawapongeza Azam TV kwa kutupa support sisi mabondia mpaka leo imesababisha nyie wote mko hapa. Na pia tumshukuru sana Waziri Mwakyembe kwa kumchagua rais wetu Joe Anea. Sasa hivi ngumi zinaenda vizuri, hakuna kona kona. Ila ninalotaka kuongea la mwisho, samani kwa usumbufu, Dula Mbabe, kokote ulipo, Watanzania wanakusubiri kwa hamu. Unakimbia sana wewe, uje na kutamani leo kesho.
Dula Mbabe unatakiwa na Twaha Kiduku popote ulipo, anasema unamkimbia Dula Mbabe. Mheshimiwa Mwakyembe, ugomvi huo. Mheshimiwa Mwakyembe, ugomvi huo. Dula Mbabe huyu hapa. Dula Mbabe huyu hapa. Sema mawe! Mawe! Tanzania kuna waka moto. Niko na Dula Mbabe, mwamba, mfalme wa Wazalamu. Dula Mbabe, Twaha Kiduku anakutaka. Unaambiaje wapenzi wa ngumi, Mheshimiwa Waziri, Rais na viongozi ambao wako hapa na wale wanakuona moja kwa moja kupitia Azam Sports 2?
Kwanza namshukuru Mungu, niko salama, niko poa, na vile vile naishukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikiongozwa na Joe Anea. Jamani, sikilizeni, kazi yangu ni kupigana, shida yangu mimi pesa. Kiduku tafuta promota, lete mzigo tufanye kazi.
Okay, mawe. Anasema yeye kazi yake ni kupigana, promoter atokeze, aweke mzigo mezani, wapigane mawe. Asante, asanteni sana. Asanteni sana.
Tupo na bondia ambaye amepigwa tena kwa technical knockout, France Ramabolu kutoka Afrika Kusini. France, tell us, after the referee stopped the bout, like you are not happy.
I'm not happy at all. I'm not happy at all. First of all, as a fighter, you must be given a chance to fight back. And then I was punching, still throwing the punches back. But the ref just decided to jump in. I don't know, is it because, is it for Tanzania or what? I don't know. But you know what? It is what it is. It is what it is. Anyway,
But your opponents dominate the game from the first round up to the fifth round.
definitely, I also had a game plan. I had to let him fight the way he fights. See him first, learn him until at least fourth round. After fourth round, start to relax and do what I do all the time. Take it easy, jab, jab, right, go to the side, work my way up there. And then now the ref didn't give me a chance to come and fight back. Why?
I don't know why, but all he had to do just to step back and give me the chance to fight back. Definitely, I was doing well, and I know myself because the guy was trying to fight as hard as he can, but he couldn't fight as hard as he can. You know, I was just there in the game.
Okay.
He was not alone. He felt it. He realized that he's not alone in the game. But after that, the ref just started to jump from nowhere. Why? Why is it for? They're killing the sport after all.
Thank you very much. Thank you very much, Ramabol, and sorry for your loss. Yes, huyo ni Ramabol France kutoka Afrika Kusini akipigwa technical knockout ama KO na bondia Twaha Kiduku kutoka Morogoro.